Lazima muelewe kazi yetu. Sisi ni sawasawa na wachungaji. Huwezi ukachagua watu wanaokuja kuabudu, kwa sababu wale watu wanakuja hapo kanisani, lakini wanakuja kwa Mungu. Sisi wajibu wetu ni kumtetea kila Mtanzania au kila mtu anayefika mkono mbele ya mikono ya sheria ili haki itendeke. Ndio wajibu wangu. Mi wajibu wangu ni kusimamia utekelezaji na upatikanaji wa haki kwa mujibu wa sheria na si vinginevyo. Kwa hiyo mimi namwakilisha mtu yote. Kama ninaweza tukawakilisha jambazi, wezi, wauaji, wote tunawakilisha, lakini watu hawatuulizi. Kwani Mwakipesile anakosa gani ambalo ufikiri hahitaji kupata uwakilishi wa wakili? Mimi niliombwa nikaenda, na hata mwingine akiniomba nitaenda. Mimi ni mtetezi wa haki za binadamu. Ninaamini kwa dhati ya moyo wangu katika misingi ya utu na misingi ya haki za binadamu. Kwa hiyo mimi kwenda mbele za mahakama kumtetea mtu anapokuwa akikabiliwa na mashtaka yanayohatarisha kufurahia haki yake aliyopewa na Mungu, mimi ni moja ya wajibu wangu, au kwa mujibu wa sheria ya Tanzania za Tanzania ambalo haliruhusu mtu kuwakilishwa na wakili. Sisi tunawakilisha wauaji, tunawakilisha watu wanaotumiwa na ujambazi, tunawakilisha watu wanaotumiwa na ubakaji. Sasa kuna kosa gani ambalo Mwakipesile hahitaji kuwakilishwa kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni zilizowekwa kwa Tanzania? Kwa hiyo lazima watu tuelewe kwamba uwakilishi ni haki ya kisheria, ni haki ya kikatiba kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo wakili ana wajibu, ni wajibu wangu kumwakilisha ipasavyo na kuhakikisha mtuhumiwa yoyote anayekabiliwa na tuhuma zozote anapata utetezi stahiki wa kisheria, kwa sababu ni haki yake ya kisheria, ni haki ya kistaarabu ya kidunia, na ndio haki ya kiroho pia, kwa sababu hata mbinguni tuna wakili mkuu. Mimi ni Mkristo, wakili atakayetuwakilisha ni Yesu tutakapokuwa tunafika mbele za Mungu, mbele ya kiti cha hukumu. Kwa hiyo haki ya kuwakilishwa na haki ya kutetewa ni haki za kikatiba, na ni wajibu wangu kama wakili kuhakikishwa mteja wangu anatetewa na kupata utetezi stahiki wa kisheria. Na ndio maana nimesema ninakwenda kumuona pia ili tumshauri kwamba aruhusu tukate rufaa, kwa sababu ninaamini hajatendewa haki.
Okay. Labda sababu zipi ambazo zitapelekea mkate rufaa?
Nimeshakueleza kwamba kwanza kosa hilo haliko.
Okay.
Pili, tafsiri mbovu ya kisheria iliyofanyika. Tatu, kanuni mbovu iliyotumika kumfunga, kwa sababu throughout we have a chain of authority inayoeleza kwamba kunapokuwa na adhabu ya faini na kifungo, unaanza na faini, mtu akishindwa unaenda kifungo. Kwa hiyo hata kama mtu tunamchukia, basi tumtafutie makosa ambayo hayana faini. Kama tumpendi Mwakipesile, basi tumshtaki kwa makosa ambayo hayana faini ili tumfunge.
Okay.
Lakini tusiharibu kanuni za kisheria kwa sababu ya mtazamo wetu, kulingana labda na mtu anavyozungumza, hatufutiwi na anavyozungumza, labda kuna mambo yanatukwaza anavyozungumza. Lazima tukae lazima uwe professional. Ndio maana mimi kama wakili nikiona kuna jambo ambalo linagusa ethics zangu au linanigusa binafsi kiasi cha kushindwa kufanya kazi ile kwa kiwango kinachotakiwa, najidefend, namwambia nenda kwa wakili mwingine au nenda kwa mtu mwingine.
Okay.
Yeah, lakini isifike wakati kwamba tunajaribu kuigeuza taifa kuwa shamba la wanyama ambalo mpaka mahakama sasa watu wataanza kuwa na doubt na mahakama. Watu wamesha doubt bunge, wamedoubt serikali, wakidoubt mahakama, ndugu yangu, taifa litakwisha, hili ni letu wote. Kwa hiyo tuelewe, yani umuhimu. Mwalimu Nyerere alisema kila kazi inaweza ikafanywa na mtu yoyote, kazi zote zinaweza zikafanywa mtu yoyote, lakini sio kazi ya uhakimu na ujaji. Alikuwa na mantiki kubwa sana na falsafa kubwa sana katika hili. Kwa hiyo mimi ni maoni yangu tu kwamba mahakama ijiangalie na yenyewe, yani iangalie kwamba ina wajibu huu katika jamii. Ukisikia kuna mtu anaitwa hakimu, kuna mtu anaitwa jaji, kuna mtu anaitwa polisi, kuna mtu anaitwa mwanajeshi, ni kwa sababu bado hata kuna kapunje ka haradari ka imani ya watu ndani. Imani hii ikifutika, ndugu yangu, hakutakuwa na mahakama, hakutakuwa na polisi, hakutakuwa na jeshi. Imani ikifutika, watu wakishakosa imani, wakikata tamaa, hii itakuwa shamba la wanyama. Ukienda Somalia huko, sio kwamba walikuwaga wanaga mahakama, wanaga majaji, walikuweko, ilikuwa ni nchi kama hii. Lakini Ilifika kina Siad Barre na wenzake na kina nani, mambo yalikwenda yakawa tofauti, watu wakashindwa kuvumilia. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tujitahidi sana kwamba tuheshimu sheria, tafsiri na kanuni. Kwa hiyo hata kama mtu hatumpendi, tusimtungie au tusimwadhibu tu kwa namna yoyote ile, tumtafutie namna basi ambayo itaonekana ni ya kistaarabu. Kwa hiyo mimi kimsingi ni kama wakili wake nitaonana naye nimwambie, kwa sababu mimi wakili ni kufuata instructions za mteja, siwezi kumlazimisha mteja, ila nitamshauri. Akikubali, Jumatatu tunaingia mahakamani. Kwanza tutaomba dhamana yake, apewe dhamana huku tukisubiri rufaa, kwa sababu sitarajii niambiwe hukumu haijaandikwa wala mwenendo hauko, kwa sababu kama imeweza kuwa evaluated na kuwa analyzed na kutolewa ndani ya lisali moja toka kesi kusikilizwa, natarajia Jumatatu nitakapoenda mahakamani nitapata hukumu, nitapata mwenendo na nitapata amri, kila kitu nitakipata. Kwa hiyo Jumatatu hiyo hiyo tutafaili appeal, lakini vile vile tutaomba dhamana ya mteja wetu huku tukisubiri kusikilizwaji wa rufaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.